Seme na wewe. Usife moyo baba, usife moyo mama. Nakuona mama, unatazama watoto waumia moyoni. Nakuona baba, unashinda umelewa, uheshimiwi nyumbani. Hey.
Kwa kuwa tunaomba mjongee, mjongee.
Nyuma mkia pweza, shepu katapira, mechi tunazozicheza kitandani funikira. Ameniweza na pumua mipira tena
Makofi kwao jamaa, wanapendeza, wanapendeza.
kitovuni kipini
Vigeregere wakina mama, sijasikia vigeregere.
avaendela kimini nyumba rojorojo watoto ndizi basi waonyeshe waone waonyeshe waone basi waonyeshe. Mungu alikumba kwa udongo, we mtoto fire, fire, fire. Utajanipa mazongo ukijari taya, taya, taya. Nizidishe uondo stim za kaya, kaya, kaya. Si chururu ndondondo penzi likapwaya pwaya, pwaya. Unavyonichanganya marufa, yeah. Kiuno spidi kama msuva, yeah. Kitovuni kipini mtoto jojojojo afaedela usivunje chaga, ongeza mazaga zaga, waone basi waonyeshe waone waone, usivunje chaga, ongeza mazaga zaga basi.
Haro, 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 haro. Asante, asante, asante DJ. Makofi kwao jamaa, form 4 wamependeza. Watoto kweli leo wamependeza. Ngoja basi, naomba nimuulize tu mmoja. Hivi wamepaka poda au wamepaka kitu gani? Jamani, mnichagulie, nimuulize yupi? Maana mimi naona ni watu tofauti kweli. Haya, samahani mama, wewe unaitwa nani?
Naomba sasa nimuinue mgeni wetu kwanza atufungulie sherehe yetu ili tuweze kuendelea na ratiba yetu kama ilivyopangwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana uweze kutufungulia sherehe hii, uweze kuibariki na kisha uweze kutoa neno kidogo. Baada ya hapo tunaendelea na ratiba kama ilivyopangwa. Karibu sana.
Si chururu ndondondo penzi likapwaya pwaya pwaya.
Wazazi mpo? Mnaonaje vijana walipokaa pale? Ehe, na nyie mmefurahia sio? Kwanza mi binafsi tu nilipoangalia hivi sijui niwape nini vijana hao. Kwanza wamevumilia, si ndio wazazi? Halafu na wazazi na nyie mliwapa moyo mpaka amefikia hivi. Hii ndio tunayoita Mkulwe ya sasa.
Unavyonichanganya marufa.
Sawa? Ndio Mkulwe tunayotaka hii. Hatutaki Mkulwe ya kusakasaka tu ngano tikula kakake kakachiwe. Tunataka namna hii jamani, si mnaona? Kwa hiyo waliobaki hawa tunaomba nao muwape moyo wawe kama hawa. Na nyie vijana mnaangalia wenzenu huko eh? Ndio. Mtataka muwe kama hawa au nyie mtakatisha tu? Maana nyie mnapenda kukatisha katisha. Mtakatisha? Naomba sana msikatishe, sawa eh? Sitakuwa na mengi sana. Nawashukuru wazazi mliohudhuria hapa pamoja na wageni wote waliohudhuria. Kwa hayo niliyoongea, nafungua rasmi sherehe hii.
Asante sana mgeni rasmi.
Sherehe hoye! Wanangu mpo? Nadhani mheshimiwa mgeni rasmi tayari amekwisha kutufungulia sherehe yetu ya kuaga wanafunzi wa kidato cha nne ambao tumekuwa nao kwa muda wa miaka 4 sasa, na leo wanakamilisha safari yao ya kukaa hapa kwa muda huo wa miaka 4. Niwashukuru wazazi wao, bila wazazi wao wasingeweza kufika hapa. Wamenipa ushirikiano wa karibu sana wazazi hao, wamenisaidia sana, ndio maana leo hawa niko nao wanamaliza. Bila wao maana yake hawa wasingeweza kumaliza. Wazazi, hongereni sana. Baada ya kusema hayo sasa, kwa sababu tuko nyuma ya ratiba yetu, kwanza kabisa nitataka nianze kuwatambulisha wanafunzi wangu kwa madarasa. Kidato cha kwanza 2020. Cha kwanza wako 103. Wanaofuata ni wanafunzi wa kidato cha pili 2020. Hao ndio wa kidato cha pili. Wanaofuata ni wanafunzi wa kidato cha tatu. Asanteni sana. Lakini nao wanafunzi wa kidato cha nne wenyewe, jamani, hao ndio kidato cha nne. Nitambulishe wageni wangu, nikianzia tena mkono wangu wa kushoto. Kwa hiyo tupo naye mkuu wa shule ya sekondari Chilulumo, anaitwa Mwalimu Siwakwi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mgeni rasmi, nakushukuru sana, lakini pia nikushukuru sana mkuu wa shule ya Mkulwe, lakini pia nishukuru hata meza kuu, na pia nishukuru sana ndugu wazazi na walezi ambao wamefika hapa, lakini pia wanafunzi wote na pia hawa wanafunzi wa kidato cha nne. Hongereni sana kidato cha nne, mnapendeza sana sana. Kwa jina naitwa Mwalimu Charles M. Siwakwi, ni mkuu wa shule ya sekondari Chilulumo. Asanteni sana.
Asante sana mkuu wa shule ya sekondari Chilulumo.
Imara kashiki mwacha vimbe vichwa, wallahi kanipatia, anastahili sifa, chumba kizima chanukia, uturi kajifisha, vidore nasimamia, ukingoni nafikishwa, ananikosha mwili kwa maji ya madafu, yendo kocha na ananifunza kucheza rafu, anichua tumbo la ngiri kwa mafuta ya karafu, nikichoka ananikanda kwa mabarafu.
Naomba mnanifuata.
Maajabu, maajabu, penzi lake la ajabu, maajabu, maajabu, mahaba yake ya ajabu, maajabu, maajabu, penzi lake la ajabu, maajabu, maajabu, mahaba yake ya ajabu. Wanajua ametoa ushamba na nitake nini kwake.
Asante, asante, asante DJ, asante. Hiyo tulikuwa tunawasalimia wazazi. Wanafunzi, mnapoita muweze kuingia ukumbini, basi mnajiandaa. Nitakuwa naita watu watatu, mnajiandaa kwa pamoja.
Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite, mwito nitimize, nijue kuandika, niandike maono yangu, nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako, nijue kuongea, nihubiri neno lako kwa watu wako. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako.
Mwainama mwainuka, mwasema haya semeni, lakini hili si neno, mwende kwa usalama.
Mwainama mwainuka, mwasema haya semeni, lakini hili si neno, muende kwa usalama.
Mwaondoka, tumebakiwa na majonzi, ndugu zenu tunalia, muende kwa usalama.
Mwainama mwainuka, mwasema haya semeni, lakini hili si neno, muende kwa usalama.
Mvumilivu daima hula mbivu, mchuma juani hula kivulini, miaka yenu sasa leo ni kikomo, hamna budi lazima muondoke.
Mvumilivu daima hula mbivu, mchuma juani hula kivulini, miaka yenu sasa leo ni kikomo, hamna budi lazima muondoke.
Mvumilivu daima hula mbivu, mchuma juani hula kivulini, miaka yenu sasa leo ni kikomo, hamna budi lazima muondoke.
Mvumilivu daima hula mbivu, mchuma juani hula kivulini, miaka yenu sasa leo ni kikomo, hamna budi lazima muondoke. Wasema kwa elini, wasema kwa elini. Mwende, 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 mkalishike jembe. Mwende, mwende, Kwa heri tena kwa heri na Simoni, kwa heri tutaonana. Kwa heri tena kwa heri na Ng'onoli, kwa heri tutaonana.
Mabegi siyaoni. Wamesema mabegi mgongoni jamani. Nani ana begi? Wazazi hata kuwapokea mabegi waneno mwapokei. Makofi kwao bwana na shangwe. Shangwe na vigelegele kwa wao form 4. Asante, wanaondoka. Haya basi.
Zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu, naomba nifanane nawe Yesu, niwe jinsi upendavyo, nifanane nawe Yesu, niwe jinsi upendavyo, niguze nifi.
Odi odi twaingia ukumbini, tumefika. Siku tuliyoingoja leo imewadia. Form 4 shangilia, leo hii mwatuaga. Mwaenda na maarifa mliyoyapata shule. Hakika mmejifunza, elimu ni kitu bora. Dada kaka twawaambia, huu ni kitu bora. Heshima kuitunza, maadili mema bana. Mwaenda na maarifa mliyoyapata shule. Mwaenenda mitaani kuelimisha jamii, wengine pia vyuoni hadi basi kupitia mengi mkajifunzeni, msichezee nafasi. Mwaenda na maarifa mliyoyapata shule. Jamii kuwasuteni kwa kufanya ukatili, mfanye kazi bidii, msije kuwa katili. Wengi mtawakuteni tena wenye nguvu kali. Mwaenda na maarifa mliyoyapata shule. Elimu itumieni katika maisha yenu, maendeleo jengeni kupitia ujuzi wenu. Hata kuwe ugenini, jivunieni elimu. Mwaenda na maarifa mliyoyapata shule. Jamii ya walilia ujuzi muipatie, maarifa nayo pia juhudi ni zenu nyie. Mambo mengi mkafanya, jamii furahie. Mwaenda na maarifa mliyoyapata shule. Tumia vema elimu kuelimisha jamii, uweze kuwa muhimu kuitumikia jamii. Ni wengi wajihukumu kwa kudharau jamii. Mwaenda na maarifa mliyoyapata shule. Heshima pia onesha kwa wakubwa na wadogo. Elimu ya kuwezesha kupembua kila jambo, ujue jema na baya ufanyapo kila jambo. Mwaenda na maarifa mliyoyapata shule. Tamati tumefikia, mengi tumeeleze. Kaka dada sikiliza, huu ni wetu wosia, mkaweze kutumia kile mlichokipata. Mwaenda na maarifa mliyoyapata shule.
Asante, asante, makofi kwao jamaa. Hawa ndio kidato cha tatu. Hawa ndio kidato cha tatu. Haya, naomba kidato cha tatu, shika hiyo maiki. Mgeni rasmi anaomba hilo shairi, amesema ni zuri, anaomba umkabidhi. Samahani mgeni rasmi, hatuna bahasha, tunaomba utusamehe kwa leo. Basi naomba tukukabidhi hivyo hivyo ukiwa unasoma taratibu. Haya, asante, uende ukakabidhi. Makofi kwao jamaa, makofi. Asante, wamemkabidhi mgeni rasmi, amevutiwa na shairi.
Make them go call me Ekelebe.
For you, too good and good for you, too bad and come for you, too good and good for you, too bad and come for you, too good and good for you, too bad and come for you. Sempe. I feel lay your bed now, so you go die on top. Sempe. Now waiting man so I need to go where. I know say man no be God, oh. They won't see me they fall, oh. They won't see me they cry, oh. They no one make a shine, oh. I know say man no be God, oh. I for run they cry, oh. They won't see me they fall, oh. They no one make a shine, oh.
They no like the way we dey ball, make dem come call the ekelebe. If they no like the way we dey shine, make dem come call the ekelebe. If they no like the way we dey smile, make dem come call the ekelebe. If they no like the way we dey shine, make dem come call the ekelebe.
Ekelebe. Make they go call the ekelebe. Ekelebe. Make they go call the ekelebe. Ekelebe. Make they go call the ekelebe. Ekelebe. Make they go call the ekelebe. Big Smoke.
Mnanifuata mimi huko kidogo.
Uaminifu wa mapendo naonekana mjinga, badilika Simba, naonekana mjinga, badilika Simba, naonekana mjinga. Uaminifu wa mapendo naonekana mjinga, badilika Simba, naonekana mjinga, badilika Simba, naonekana mjinga. Nilikutimizia mahitaji yako mama, nilikulindia heshima yako mama, nilikutimizia mahitaji yako mama, nilikulindia heshima yako mama. Oh, oh, oh. Nikupe nini sasa we mama? Oh, oh, oh. Nifanye nini sasa we mama? Oh, oh, oh. Sasa tuko wapi? Oh, oh, oh. Badilika Simba, unieleze ukweli wako mama. Oh, oh, oh. Nikupe nini sasa we mama? Oh, oh, oh. Nifanye nini sasa we mama? Oh, oh, oh. Sasa tuko wapi? Oh, oh, oh. Badilika Simba, unieleze ukweli wako mama. Mara ya kwanza nimekuona, nimekusamehe. Mara ya pili tena umenidanganya, eti mjomba wako. Kwa mara ya kwanza nimekuona, nimekusamehe. Mara ya pili tena umenidanganya, eti mjomba wako. Oh, oh, oh. Lakini kumbuka kama mimi na wewe. Oh, oh, oh. Nifanye nini sasa we mama? Oh, oh, oh. Sasa tuko wapi? Oh, oh, oh. Badilika Simba, unieleze ukweli wako mama.
Nimewaletea ubuyu. Mnajua ubuyu?
Ubuyu gani wewe shoga yangu?
Yaani si mnanijua mimi.
Tunakujua wewe ndio uleta ubuyu.
Nawaletea hivi. Yaani ninavyowaambia kule wakina Amina kule eti walikuwa wanasema hivi, nyie nguo mnaazima, sijui chakula mnaenda kuomba kwao, viatu navyo mnaazima.
Sisi hao?
Nyie. Haki ya Mungu ndo alisema.
Akina nani hao? Wapo upande gani?
Wakina Amina kule.
Wale.
Kwenye kijiji cha chini kule.
Ah,
Lakini kuna namna inatakiwa ni seti moja.
Haya.
Hiyo tutaitumia baadaye hapo
Sasa nyie mnawachukulia hatua gani?
Yaani hapa ni kuwafuata tu.
Lakini msiniambie kwamba mimi ndo nimewaambia.
Haya, sio tukakupa nani? Wala hatuwezi tukasema.
Haya, mimi naenda basi.
Haya. Haya, kesho.
Hodi. Karibu. Asante. Yaani nilionao hapa siwezi hata kukaa. Ha? Si nimetoka kule kwa kina dada Amina.
Kwa kina dada Amina?
Dada yako yupi? Dada Amina kule.
Wanasemaje?
Eti wanasema nyie mlipo hapo kodi wanawalipia, nguo mnakwenda kuazima, sijui viatu, sijui chakula mnaomba kwao.
Yaani watoto ndipo wamesema.
Wamesema hivyo. Kweli?
Yaani kabisa.
Kabisa.
Yaani wanatutania.
Tena dada Ashura ndo alikuwa anaongea sana.
Yaani ndo wamesema kabisa.
Yaani hawa watoto wambea sana hawa.
Jamani, mimi naondoka nisije nikamalizia ubuyu wote.
Utumalizia ubuyu kivipi yani?
Sawa. Asante kwa kutuletea ubuyu.
Haya, mimi naenda nyumbani kwangu lakini msiwaambie kama mimi niwaambia.
Tunaenda kusema lazima.
Wewe usiseme.
Naenda kusema wewe unajitia kama wewe mbea.
Basi
Bwana wewe tunamsemea.
Usiseme, atakuwa anatuletea ubuyu kila siku.
Nawaleteni ubuyu nikiwapa.
Ah, nimeelewa. Hey. Halo. Nyonge.
Odi.
Karibu.
Asante. Hatuwezi tukakaa.
Kwa sababu gani?
Nyie mmejifanya nyie wambea, si eti?
Tunaombea gani sisi?
Sisi hatuna umbea. Nyie mmesema sisi tunazima viatu, mara hatuna nguo. Nyie ndio mmesema hivyo, si ndio?
Anawaambia nani huyo?
Nani kawaambia huyo? Kuna mtu katuambia.
Mtu gani?
Tena watu wenyewe waliosema, hey! Halo! Wenyewe nyie ndio huwa mnazima nguo.
Sisi hatuwezi tukazima nguo mama, huko nyonyo.
Nyie ndio mmesema.
Wewe na wewe upo nyonyo?
Na upo sisi.
Nipo. Nipo ziwa tena nikwambie.
Na mimi nipo sisi, upo dada?
Nipo.
Waoneni kile. Sasa nyie mnasema sisi tunakaa. Nyie wenyewe hizi nguo zimechakaa niwaambie.
Ona tena wajua hata kufua. Ona kama hili hapa tunajua. Wewe.
Kamlete aliyosema dada upo. Ah, itakuwa ndio yule. Ndio. Ah, ndio yule. Twendeni tukamsute. Twendeni.
Tuna shida gani? Ulikuja kutuambiaje kule?
Nilikuja kuambia.
Sio wewe eti.
Lini nilikuja kuambia?
Hapo katoto kauni wewe.
Afu huyo amekuwa mbea saa hizi.
Mimi sijawahi kumtembelea mtu yeyote hapa.
Ah, umeanza uni.
Hata mkicheka mnamkomoa nani?
Tunaokomoa wewe mwenyewe.
Mnanikomoa nimefanya nini?
Kwa umbea wako ulionao.
Nilipelekea nani umbea?
Ukia hawa.
Niliwapelekea nini? Niliwapelekea nini?
Si ulikuwa unasema ubuyu wewe?
Ubuyu gani? Si ubuyu.
Si ulisema kila siku chakula tunaletea ubuyu.
Ubuyu anakulaga. Alafu wewe ubuyu tena wa kusema.
Yaani wewe mtoto kila siku unatembea mitaani unasambaza ubuyu, si ndio?
Si tulikuwa tunasambaza wote mama. Si mlikuwa mnanisaidia na nyinyi.
Hebu toka huko. Nilikuwa
Jitegemea.
Utaona sasa, hata kama wewe unajitegemea utakuja kutufuata sisi.
Haya, hata mimi lakini siwezi nikawafuata.
Na ukome. Na uache umbea.
Ni uache niupeleke wapi?
Uache tunakwambia.
Tunaondoka na huo umbea.
Afu wewe uache.
Uache kabisa.
Ndio maana ulituchonganisha. Wewe afu wewe nini wewe? Afu wewe unapenda kunitania eti? Unaweza ukanipiga mimi?
Sasa nifanyeje? Nikae nifanye nini?
Kaa chini hapo.
Nikae.
Mbea mkubwa wewe. Ndio maana hueleweki. Njoo tucheze.
Sieleweki.
Haya, hajafika.
Naona siku zinapita, mpo kimya sana. Hii ya leo imekatika, kesho tazamia sana, kwa kuwa haina maana kujitwisha msalaba. Basi fanya kukazana, kukabana, haina maana. Nikikumbuka matukio ya vijana da, inatisha sana. Siku ile alibanana kwa ajili ya kutekana, tena walimkaba mama asiyekuwa na bwana.
Mwenye msaada ni wewe Mwenyezi Mungu, naomba unilinde kwenye kusoma mie, unishike mkono nishinde. Mwenye msaada ni wewe Mwenyezi Mungu, naomba unilinde kwenye kusoma mie, unishike mkono. Mungu weka msaada ukafanye kama kuboa pale kulipa ada unaingia kuboa, piga pia kudaa msichana kushangaa, zamani mziki kanda wa kisasa kushangaa, tunasahau tulikopanda, tunaishi kitandawani pomfoko mwendako msendekeze umalaya, hata kama mnafanya mtumie basi nda mnapelekana mloo mara fika Ulaya, wengine kuchezea vibanda wakati kule ni kubaya. Ah, mwenye msaada ni wewe Mwenyezi Mungu, naomba unilinde kwenye kusoma mie, unishike mkono nishinde. Mwenye msaada ni wewe Mwenyezi Mungu, naomba unilinde kwenye kusoma mie, unishike mkono. Mafanikio kama chupi, hakikisha wajui, ila chuki tano kama papi, kijana usivute bangi, singa boy sio kapi, ila mimi niko pi. Sio kwamba tunaagana mtaani, tutakutana, shika kilicho kipana, elimu kweli ni taa. Kaka yangu dada yangu, siishi kupenda penda, ujinga kama huo ndiyo dunia kupenda. Usia mwaopata utazani ni utani, shapata kapiga pata mamedi tumia pale kushinda kupiga pili. Biashara ni hii, wateja ni kama nini, na mziki ni kama kutu, na changa ukaleta pi na ukome. Singa boy.
Mpaka mimi nione masikio yanataka kupasuka. Haya, 1, 2, 3, piga kelele! Asante, asante, asante. Makofi kwa wanyama shangwe na vigelegele. Asante, asante, asante. Asanteni. Haya, asanteni sana. Haya ndio kidato cha kwanza bwana. Asante, asante, asante mzee. Mzee, asante sana. Asante. Leo akirudisha message jamaa zitakuwa zifike vizuri. Form 4. Wadogo jana wamesema mkafanye nini mtani? Asante basi. Nisiongee tena.
Usiposimama wima, magonjwa utayapata, magonjwa utayapata. Wapaswa kujitambua, wapaswa kujitambua. Wakati wako ni sasa, wakati wako ni sasa. Uvivu watulemea, uvivu watulemea. Kwa vijana wa kisasa, kwa vijana wa kisasa. Mizigo yatulemea, mizigo yatulemea. Hasa kwa Hasa kwa maasi sasa.
Hakikushinda tetea,
Hakikushinda tetea,
kutokana na usasa.
Kutokana na usasa.
Wapaswa kujitambua,
Wapaswa kujitambua,
wakati wako ni sasa.
Wakati wako ni sasa.
Upendo kuhudumisha,
Upendo kudumisha,
kwa wakubwa na wadogo.
Kwa wakubwa na wadogo.
Uzembe tuuepuke,
Uzembe tuepuke,
kutojifanya kigogo.
Kutojifanya kigogo.
Jamii kuelimisha,
Jamii kuelimisha,
kutoamini milogo.
Kutoamini milogo.
Wapaswa kujitambua,
Wapaswa kujitambua,
wakati wako ni sasa.
Wakati wako ni sasa.
Misaada tukatoe,
Misaada tukatoe,
kwa ushauri wapewe,
Kwa ushauri wapewe,
wajane wakombolewe,
Wajane wakombolewe,
hasa elimu wapewe,
Hasa elimu wapewe,
wagonjwa watembelewe,
Wagonjwa watembelewe,
yatima wasaidiwe.
Yatima wasaidiwe.
Wapaswa kujitambua,
Wapaswa kujitambua,
wakati wako ni sasa.
Wakati wako ni sasa.
Naomba Mungu amsaidie daima milele. Ajituliza kwake Kasuku, hataki maneno, hataki maneno, anachopata kinamtosha. Hataki matata, hataki matata, naomba Mungu amsaidie daima milele. Kasuku. Ajituliza kwake Kasuku, hataki maneno, hataki maneno, anachopata kinamtosha. Hataki matata, hataki matata.
Asante, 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 asante. Asante DJ, DJ, DJ.
Maana unaja uoga hapa nilipo, kesho yangu sijui. Leo nimepata, kesho nimekosa. Kazi ya Mola haina makosa. Huyu kampa boda, mwingine berosa. Vuta subira, ngoja Mungu ajakutosa. Fitina nana sigeuze changamoto, maneno mwachia minanana, dawa ya moto ni moto.
Kumbukeni milima haikutani, binadamu lakini hukutana.
Kumbukeni milima haikutani, binadamu lakini hukutana.
Kumbukeni milima haikutani, binadamu lakini hukutana.
Kiswahili Simon amefundisha, mkatumie na uko muendako.
Kiswahili Simon amefundisha, mkatumie na uko muendako. Kwaheri ndugu zetu ya kuonana, Mola wetu akipenda tutaonana.
Kwaheri ndugu zetu ya kuonana, Mola wetu akipenda tutaonana.
Kwaheri ndugu zetu ya kuonana, Mola wetu akipenda tutaonana.
Kishepuka mdori wa kuchonga, ndo maana mie kwako sijapona. You take my heart, oh, you take my love. I feel your love when I see your face. Oh, no, no.
Nafsi ndiyo dunia na vitendo utanasa. Uzee utakufika, ajira yo kuikosa. Weka kaputi sanaa, jikomboe kwa sayansi.
Naona watapatapa sayansi kuendekeza. Sanaa inaongoza kwa dunia zake lugha. Sanaa inaongoza kwa dunia zake lugha. Mawasiliano bora kwa dunia zake lugha. Kwa kuendekeza sanaa Kwa dunia kumboleka. Mteremko achia kusubiri kugundua, sabuni zetu kulia safi sayansi kuweka meli na ndege wapanda bila kuonea. Haya we acha kujitanua, sayansi ndio babaye.
Nazidi kuhamaki, sayansi nayo nadi. Umesahau kaburi, sanaa weka pambi. Sanaa ipo nyumbani, shuleni na ofisini. Eti mwavumbua gari na kwa hiyo hiyo rangi.
Nasema tena nasema sayansi ndiyo kisiki. Leo binadamu huitwa kutokana na sayansi. Magonjwa yanatibika, magonjwa yanatibika kwa maisha uokoaji. Chombo siende mlama, sayansi ndio sukani.
Sanaa msingi bora ukufae maishani. Sanaa jicho tupia, tengeneza pambo zuri, si nguo unazovaa wala si hizo hereni. Kwa kuwekeza sanaa kwa dunia komboleka. Naona una maneno ataka kunizibia, laini usitie jino, wahenga walishasema, na hizo injini zangu ni mbaya bila sanaa. Yes.
Na mwisho wote tasema masomo yote ni bora, si sayansi si sanaa, tuyasome kwa ubora, tusizilisi fikra, sayansi pasua kichwa.
Na mwisho wote twasema masomo yote ni bora, si sayansi si sanaa, tuyasome kwa tusizilisi fikra, sayansi pasua kichwa. Masomo yote mepesi.
Masomo yote mepesi, tuzingatie kusoma.
Makofi kwao jamani, wanaondoka hao. Asante, asante vijana. Kwa hiyo mbele mjiandae, kutakuwa na shindano la kupata kitoweo. Jamaa, si mara nyingi mnakuja mnatuachia sisi zawadi, si ndio hivyo? Sasa leo tunataka sisi tuwape nyinyi zawadi. Tunawapa zawadi wote. Ndio maana nasema tunataka mshindi. Kuwapa wote kabisa hatuwezi. Ile zawadi imetolewa kwa wote. Mkigawana na mkisema kuwa mimi labda nibebe kamguu, mwingine nibebe shingo, mwingine nibebe kiuno, mwingine nibebe kucha, ni nyie tu, si hatuna shida.
Nimejituma.
Asante, asante. Makofi na shangwe ya mgeni kwako. Asante, asante. Haya basi nakuomba upite pale meza kwa mgeni rasmi. Uwashike hata mkono kwa zawadi, maana wao ndio waliotoa hiyo zawadi.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Asante sana.
Sema shangwe na vigelegele jamaa. Huyo ndio mshindi wetu wa zawadi kwa wazazi leo. Anapita na kitoweo chake pale kwa mgeni rasmi. Lakini mgeni rasmi ukimwangalia vizuri kweli amejituma, maana mpaka amechafuka. Maana ujue shughuli ilikuwa pevu. Sio kidogo sana. Asante sana. Baada ya hapo sasa basi naomba urudishe maiki.
Habari, jambo na karibu kwenye kipindi cha kinachoangazia uchambuzi wa masuala ya kisiasa, teknolojia na uchumi katika nchi yetu. Hii ni ITV Super Brand East Africa and Central Africa. Leo hii hapa studio niko na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Lina Yakisola, lakini pia niko na mchambuzi wa masuala ya kisiasa ya kimataifa na hapa hapa nchini kwetu Bwana Mateo Evody Sichalwe, lakini pia leo hii studio niko na mkurugenzi kutoka taasisi ya Haki Elimu. Labda kwa kuanza kabisa, ningependa nianze na mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Hapa nchini kwetu tumeshafanya uchaguzi mkuu. Kwa mtazamo wako Bwana Mateo, wewe unaona uchaguzi mkuu jinsi ulivyofanyika ulikuwa wa haki ama kulikuwa na aina yoyote ile ya unyanyasaji dhidi ya vyama vya siasa?
Yeah, asante. Uchaguzi mkuu ulifanyika Oktoba 28 mwaka 2020. Kwa ujumla uchaguzi ulikuwa huru na haki. Kwa sababu kwa nini uchaguzi mkuu nchini Tanzania ambao ulifanyika Oktoba 28 ulihusisha vyama vyote vya siasa. Kuna vyama zaidi ya 15 kama sikosei 17 vya siasa nchini Tanzania, vyote vilihusika na kampeni. Kabla ya uchaguzi kulikuwa na kampeni. Kampeni zilizopigwa zilikuwa ni kampeni za huru na haki, kwa sababu vyama vyote vilihusika kupiga kampeni kwa muda mwafaka. Maana kwa ujumla uchaguzi uliofanyika nchini Tanzania ulikuwa huru na haki.
Naam, mtazamaji wa ITV, nadhani umeshatambua kwamba uchaguzi uliofanyika hapa nchini kwetu ulikuwa wa huru na wa haki. Labda nirudi Kwa mkurugenzi kutoka taasisi ya elimu. Kwa jinsi ulivyoangalia mchakato mzima wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, elimu iliyokuwa inatolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa wale wapiga kura, je, ile elimu ilikuwa inakizi kiasi kwamba mpiga kura anakuwa anaelewa kuwa akishapiga kura ni kitu gani ambacho anatakiwa afanye kwa ajili ya kuepuka migogoro ambayo inaweza ikatokea kwenye jamii? Unaona elimu ilikuwa inatosha?
Asante. Ile elimu ilikuwa haitoshi, ndio maana fujo mbalimbali zilitokea baada ya kupiga kura. Watu walikuwa na ile morali ya kujua yale matokeo, na mtu alikuwa na matokeo mikononi. Kwa hiyo elimu haikutolewa, na ndio maana mtu alipopiga kura akasimama na kuanza kusubiri kwenye kile kituo cha kupiga kura akisubiri matokeo. Na mimi ninapojua ni kwamba elimu haikutolewa ya kutosha. Ina maana elimu ingetolewa ya kutosha, watu wangepiga kura na rudi nyumbani kwao, wasubiri wenzao wamalize kupiga kura na zeni wasubiri matokeo. Kwa hiyo kutokana na kutokupewa kwa elimu ya kutosha, ndio maana fujo fujo zinatokea kipindi cha kupiga kura. Asante.
Naam, okay. Msikilizaji na mtazamaji wa ITV na Radio 1, nahisi umeshapata swala fulani kuhusiana na uchaguzi uliofanyika hapa nchini kwetu, kwamba elimu inayotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi inakuwa haikizi kwa wale watumiaji, kiasi kwamba ndio maana kuna baadhi ya maeneo uchaguzi ulipofanyika, kuna baadhi ya watu walianza kupigwa na askari polisi kwa sababu ya kutokuelewa kwamba ni nini wanachotakiwa kufanya. Labda nirudi kwa Profesa Yakisola, kwa mtazamo jinsi wewe inafaa.
Asante. Kwa mtazamo wangu mimi najua kwamba serikali mbinu ilizoziweka ni nzuri sana, kwa sababu zinadumisha elimu, zinadumisha amani katika nchi yetu. Wale watu ambao huleta fujo katika kipindi cha kupiga kura, watu wengi hawana elimu ya kutosha, lakini wanapoenda katika vituo vya kupigia kura kushika matokeo mikononi, ndio maana huleta vurugu. Na hawa majeshi mbalimbali yaliyowekwa kwa ajili ya amani katika nchi yetu, haya ndio mazuri. Kwa sababu gani? Zile vurugu zinazowekwa katika sehemu hiyo, haya majeshi hulipua mabomu, lakini pia huleta mabomu ya machozi kwa ajili ya kudumisha amani. Asingekuwa haya mabomu au haya mabomu ya machozi hayapo, haya majeshi hawajaweka, ingekuwa kuna vifo vingi sana katika nchi yetu, lakini amani isingekuwepo. Kwa kuwa haya yapo, ndio maana amani inadumika, ndio maana serikali ililiona hili na ikafanya hivi.
Okay, naona tumebaki na muda mchache sana. So msikilizaji wa ITV na Radio 1, labda nimalizie tu kwa kumuuliza swali moja mchambuzi wa masuala ya kisiasa ya kimataifa. Naona kipindi hiki cha uchaguzi, kipindi chetu cha uchaguzi hapa nchini kwetu kimeshafanyika. Kwa demokrasia ya Tanzania jinsi unavyoiangalia wewe, kwamba hii ni demokrasia halisi ama ni demokrasia tu batili, kwa mtazamo wako, dakika moja.
Yeah, asante. Kwa demokrasia ambayo naiona ipo nchini Tanzania ni demokrasia ambayo tunasema ipo huru na ipo wazi. Kwa sababu nini maana tunazungumzia nini maana ya demokrasia? Demokrasia ni kwamba unampa mwananchi haki ya kumchagua kiongozi anayemtaka, kwamba sio kwamba mwananchi unamteulia kwamba kiongozi wako ni huyu. Hapana. Demokrasia, tunapozungumzia demokrasia, unampa mwananchi uhuru wa kuchagua kiongozi anayemtaka. Kwa demokrasia nayoiona Tanzania, hata si Tanzania pekee, maana tunapozungumzia Tanzania tunazungumzia United Republic of Tanzania, maana tunazungumzia na wenzetu walioko visiwani Zanzibar. Maana tunapozungumzia demokrasia ya Tanzania, ya Tanzania bara na Tanzania visiwani ipo huru, na hiyo demokrasia ipo makini kabisa, na inatakiwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi iendelee kuidumisha demokrasia kwa kuvipa haki vyama vyote haki na uhuru ulio sawa. Maanake kwa ujumla demokrasia yetu ya Tanzania sio demokrasia batili, ni demokrasia ambayo ipo huru na demokrasia ambayo haimnyimi mtu yeyote haki, inampa mwananchi haki yake. Asante.
Naam, mtazamaji wa ITV na Radio 1, nahisi umeshapata neno lolote kutoka kwa wachambuzi wetu. Naona muda umetuishia. Hii ni ITV Super Brand East Africa and Central Africa. Hadi wakati mwingine, endelea kuangalia vipindi vinavyofuata. Asante.
Na tukichoka da twende Moro. Usinipe gonjwa la moyo. 'Cause you them girls.
Lawyer. You die, you die, you feel. You know you're rocking with the best man. And I've been so lonely in my life, but now I can hold on tonight. 'Cause I this, I this, I this, I this, I this, I. 'Cause I this, I this, I this, I. This, I, this, I, this, I. Kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini.
Moja kupuuzia, si elimu kwa mtoto, elimu kutupatia ndiyo ngao yetu nzito. Viongozi kukazia sera zilizo mvuto, elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto, haki yetu tupatie, shuleni tupelekeni, shuleni tujiendee, tusibaki mtaani, kulisi tufurahie hizo siku za usoni. Elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto, haki yetu ni elimu, wazazi zingatieni, ni suala la muhimu, walezi changamkeni. Kule msingi elimu, walezi tusikieni, elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Tupelekeni awali, tusome hadi vidato, tutakapofika mbali tutapata na vipato, tutaepuka ukuli na ajira za mkato. Elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Yapo mengi manufaa yatokanayo na shule, ujinga una balaa, tena ni mambo ya kale. Ajira zinatufaa, tuzipe kipaumbele. Elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Maarifa kuyapata ya kupanua akili, umaskini kukata, kuondoa kila hali. Maradhi tutapata, tutajilinda kimwili. Elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Elimu ina ujuzi, maarifa kila fani, inafaa kwa makuzi na kwa siku za usoni, bora kuliko mavazi, hata vitu vya nyumbani. Elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Wosia twawapatia na sisi tumeupata, kwa elimu kwa pamoja, kwa elimu ya nyumbani. Mwaheshimu walimu pia na wazazi wote. Elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Tamati tumefikia, kalamu twamalizia, watoto kutupatia elimu ya Tanzania, hata na Ulaya pia, Mungu akitujalia. Elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto.
Hivyo hivyo tatu.
Kigoli.
Huko ndani mkaitafute johari. Wana maana mnapomaliza kidato cha nne sasa mnaingia katika ukurasa mwingine wa maisha wa kutafuta elimu zaidi, na ndani ya elimu hiyo jodari mnayoitafuta ni yale mafanikio ya elimu. Kwa uelewa wangu mimi nafikia hapo.
Asante, makofi kwake jamaa, makofi.
Asante sana mshereheshaji. Hata mimi kwa uelewa wangu mfupi, haya ni maneno ambayo wametohoa katika Bible. Maneno haya ni sawasawa na yale yanayosema ajikwezaye hushushwa na ajishushaye hukwezwa. Haya ni mawasia kwa form 4 kwamba hicho walichokipata wasije wakatamba nacho sana, ni kidogo sana, ilibidi washuke ili wapate kikubwa sana. Mungu awainue. Amina.
Asante, asante, makofi kwake jamaa, makofi kwake. Mmesikia form 4? Maanake kuna mwingine unaweza kumaliza leo hapa, wazazi simpo, akifika nyumbani anakuambia
Nakuimbia baby, mpenzi wangu we, mimi na wewe, usiniache mwenyewe, wena ujaketi, natetemeka peti, baby oh, baby oh, naimba kwa hisia ndio maana nafurahi. Pendo wa thamani mama kwako yajidai mwenyewe. Nakupenda shule, wewe tiba yangu kenda baby oh, nakupenda shule.
Otimbi na Timbelio. Wasafi. Yuma no kakatsi. Soba no kakatsi. Yuma no kakatsi.
Jizo.
Wazazi, mmeona eh? Walipoingia mara ya kwanza ile asubuhi, mliona walipokuwa wanacheza. Saizi kidogo kiuno kinaenda hivi, si ndio hivyo eh? Wameshaanza kuzeeka jamani. Mungu atusaidie. Hapa ni sekunde tu, yani siku haijaisha. Hasa mtaona baada ya wiki moja.
Wazazi, leo tunawakabidhi watoto wenu. Niwaombe wazazi wote muwapokee watoto wenu kwa mikono yenu yote, mkawatunze, mkawalee na kuwasimamia. Nimewakabidhi leo watoto wakiwa wanang'aa, wanapendeza, hawana kiduku hata mmoja, hawana katakei hata mmoja, hawana piko hata mmoja, hawana kila aina ya takataka, na wakabidhi wakiwa safi na salama, wote wazima, hakuna teja hata mmoja. Niwaombe wazazi sasa wenzangu, na nyinyi mkahakikishe hawanyoi viduku. Imekuwa ni mazoea, watoto wanapotoka tu hapa wanaenda kunyoa viduku. Utakutana na mtoto amenyoa hapa, amenyoa na hapa, alafu hapa ameacha kitu fulani. Halafu nimemfundisha mimi, wewe mtoto vipi, una shida gani? Kumbe mimi nimemkabidhi kwa baba yake, baba hajaweza kumsimamia. Wazazi nawaomba, niko chini ya miguu yenu, kawaleeni wasinyoe kiduku, kawaleeni wasivae katakei, wasichole tatuu katika minalili, katika ngozi zao.
Na wasiende kujiingiza kwenye makundi ya uvuta bange. Mimi na wakabidhi hawakuwa wavuta bange. Huo ni wosia wangu kwa wazazi. Asanteni sana wazazi. Najua sitaongea tena. Nilivyosimama hapa kwa mwisho, sitaongea tena. Kwa hiyo sasa, kwanza naomba nichukue fursa hii niwashukuru sana kwa uvumilivu huo mliouonesha. Wazazi na wanafunzi, asanteni sana. Lakini naomba niwapongeze sana kwa kuweza kufika hapa kwenye sherehe yetu. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nimuite mgeni rasmi ili aweze kutoa neno.
Mkulwe Sekondari. Safi kabisa. Kwanza namshukuru mkuu wa shule na wageni wote pamoja na wazazi mliohudhuria hapa. Mimi sitakuwa na hotuba ndefu sana kwa sababu najua sisi ni walimu bwana, watu tunaangalia na muda na watu wenyewe jinsi walivyokaa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mengi sana, lakini mengi yameshazungumzwa na mengi yameshaonyeshwa katika vitendo. Kama watoto walikuwa wanaonyesha vitendo hapa, kama wewe ulikuwa umekaa tu unasinzia tu, basi huna maana. Maana pale yalikuwa ni mafundisho matupu na sina haja ya kuyarudia, kila mmoja amejionea, sio wazazi. Mimi hasa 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 nazungumzia upande wa wazazi. Hawa waache, bado tunaendelea, bado hawajamaliza, bado wanaendelea. Hasa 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 wazazi, na wasihi sana jamani. Saa hizi dunia ya leo ni dunia ya wivu. Mnaelewa wivu nao usema? Wivu nao usema, ukiona wenzenu wakamsamba watoto wanaenda sekondari wanasomesha, nyewe mnakaa kwamba waolewe au wafanye nini, basi nyie hamna wivu. Huo ni wivu wa kimaendeleo, sawa jamani? Na sisi hapa kwamba kuna siku Mungu atatujalia tupate hata injinia hata nani, ndio wivu mzuri, sio wivu wa uchawi wa kwamba fulani amelima sana, ngoja nikafanye hivyo. Huo wivu hata Mungu atakuchoma kabisa. Tuwe na wivu wa elimu, tuwe na wivu wa elimu. Kila mmoja leo arudi kwamba je, mimi Mungu, kwa nini mimi Mungu hujanipa hata mmoja kwamba angalau apandishe huko juu? Nawaomba sana wivu huo muwe nao, sawa jamani? Mungu huo wivu ataupokea, lakini wivu wa kumuonea mtu kwamba amefanya au mtoto wake anaenda hivi nifanye hivi, huo ni wivu mbaya. Nawaomba sana wazazi, hawa vijana leo, ina maana tunawakabidhi kwenu. Kwa sababu tunawakabidhi, tunaomba jamani, muwalee vizuri. Tabia za watoto huku mnazielewa, hata wazazi mnazielewa. Tunaomba tubadilike jamani, angalau tuwakemee hawa, tuwe kama watu wengine, tuwakemee mambo mengine yale yamepitwa na wakati yale, ya kwamba tuelewane, sijui tufanye nini. Mtoto mwache ashindwe mwenyewe, sawa jamani, ashindwe mwenyewe, Akishindwa au ukiona naanza kuleta mambo mengine mengine, mkemee mpaka mwisho, matokeo yatokee. Hapo ndio mtakaa naye, atachagua la kufanya. Lakini kabla hawa, mnaona watoto hawa wameoga sana, hawa wameoga sana. Akirudi kijijini huko, wapo vibaka ambao wanatazama jicho baya. Kwa hiyo nawaomba sana tuwalee kama alivyolelewa hapa kwa saizi.
Asante sana mgeni rasmi. Basi naomba sasa ule wimbo wa dini ule, mzee ameomba wimbo wa dini, mchagulie wimbo wa dini mzuri kabisa.
Nataka niseme nawe.
DJ, samani, samani. DJ, samani. Uanzie mwanzo, mimi siyakuruhusu. Nasubiri kwa mgeni rasmi asogee hapa. Na wewe sogea hapa hivi. Hapa sawa. Haya, sasa hapa DJ, anza mambo sasa. Siku nashangilia.
Hey, Bwana Yesu, nataka niseme nawe. Usife moyo baba, usife moyo mama. Nakuona mama, unatazama watoto waumia moyoni. Nakuona baba, unashinda umelewa, uheshimiwi. Utukumbuke baba, utukumbuke baba. Mkono wako si mfupi usiokoe, na sikio lako sio zito lisisikie. Bwana, mkono wako si mfupi usiokoe, na sikio lako sio zito lisisikie. Wewe mwanzo tena mwisho, kwako hakuna gumu. Tujapokuwa dhaifu, Bwana, wewe ndiwe nguvu zetu. Wakumbuke kanisa lako, wakumbuke taifa letu, wakumbuke Baba. Baba, tunakutazama, wakumbuke watoto wale, wakumbuke watoto wakumbuke baba wajane, wakumbuke Baba, wewe ndiwe mume wao Baba, utukumbuke, utukumbuke Baba, utukumbuke taifa letu, nchi yetu, serikali na viongozi, utukumbuke Baba, wakumbuke, wakumbuke Baba.
Asante, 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 asante. Makofi, shangwe na vigelegele jamani. Haya, sasa hapa tutapata.
Kiujumla sherehe ni nzuri. Sisi kama wazazi tumefurahishwa na maandalizi yenu, lakini pia tumefurahishwa sana na malezi mliowalea watoto mpaka kufikia kipindi hiki. Kiujumla sherehe ni nzuri, ni nzuri, tumefurahishwa nayo. Tunawashukuru kwa maandalizi yenu na tuwatakie vijana wetu Mungu awatangulie wafanye vyema mitihani yao. Na sisi kama wazazi tuko tayari kupokea yale mliyowafundisha tukayaendeleze. Kwa kweli nitoe pongezi kwa walimu wote kwa malezi yenu na mafunzo yenu. Asante.
Sherehe imeenda vizuri, ni mwenyewe mzazi nimefurahi. Naombea watoto wetu hawa mitihani mema, wafanye mitihani vizuri na Mungu awasaidie.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana kwa ajili ya sherehe hii ya leo ya kuhitimu mwanangu kidato cha nne. Ninafurahi sana. Kwanza nawashukuru sana walimu, namshukuru mkuu wa shule, nashukuru na uongozi wote pamoja na bodi. Ninawashukuru sana. Nawashukuru walimu kwa malezi yao mema. Wamewalea watoto wetu kwa maadili mazuri. Pili, ninamshukuru sana mwanangu kwa usikivu wake. Kwa kweli nampongeza sana mwanangu na ninashukuru sana walimu na ninashukuru uongozi mzima wa shule. Tunamwomba tu Mungu akatusaidie kwa ajili ya kuwalea vizuri na wakaendelee na masomo ya A level mpaka waende vyuo vikuu. Asante sana.
Kwa mwanangu nasema sasa hivi Mungu asaidie tu ili aendelee masomo, na mimi nakaza buti tu kumwendeleza mimi.
Imeenda vizuri. Nawashukuru pia nyie walimu kwa kumsomesha mwanangu kwa kufika kidato cha nne. Naombeni, naombeni. Namwombea na mwanangu pia.
Nashukuru kwa sherehe hii. Tangu hapo mwanzo maigizo, kwa hiyo nimejifunza kitu fulani. Kwa hiyo pamoja na mwanangu aliyemaliza kidato cha nne mwaka huu, ninamuomba Mungu pia afanye vizuri katika mtihani huu. Kwa hiyo sherehe imeenda vizuri, tumepata chakula na kinywaji ambacho ni cha kushushia soda moja moja. Kwa hiyo kwa hapa maandalizi nimeona yameenda vizuri. Ninaishukuru shule yenu kwa hii sherehe mlivyoiandaa.
Yeah.